Ni vyako, vita vyote ni vyako Bwana. Ni wewe twakutazamia Bwana, ni wewe twakuhitaji Jehova. Tunajua Yesu hutatuacha, Yesu utatustahimilisha, Yesu utatuongoza. Thank you Jesus. Thank you Lord. Tunakutegemea Bwana, tunakutegemea Yesu. Ni wewe utatutia nguvu Bwana, ni wewe utatuelekeza Yesu. Thank you Jesus.
Thank you, Lord. Asante Bwana, ninakuinua Mfalme. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wetu wa karibu. Thank you, Jesus. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious
Blood of
the Lord. There is power,
power, wonder working power in the blood
precious blood
of the Lord
Jesus.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Power, the There is healing,
Healing, wonder working in the blood
precious blood
of the Lord
Jesus.
There is healing, healing, wonder working in the precious blood of the Lord.
Oh, healing, oh, the blood
Of Jesus.
oh, sing,
Oh, the blood of Jesus.
we say,
Oh, the blood of Jesus.
Jesus,
It washes white as snow.
damu,
Ya Yesu, damu ya Yesu,
imba damu, kweli damu,
damu ya Yesu, husafisha kabisa.
malaika wa mbinguni,
Shuka hapa tuombe, malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe, malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe, asifiwe Mwokozi.
Baba, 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 katika jina la Yesu ninakuinua kwa ajili ya neema umetujalia jioni ya leo. Bwana, twajisalimisha tu mikononi mwako. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya neno lako. Jehova, hii ni neno ambalo ulipatia mitume Bwana, ukawaambia waende kila kona yote Bwana, wakitangaza neno lako. Jioni ya leo tuko mahali hapa kulipokea.
Kila mmoja namwachilia mikononi mwako. Neema itakuwa juu ya maisha yake, hata wale ambao wameamua kukupa maisha yao. Baba yangu, mkono wa neema utakuwa juu yao. Wanapobadilisha maisha, kuanza kuishi ndani mwako, neema itazidi kuwashukia. Watende miujiza wewe ni Bwana. Wale wote walio nyumbani tunawaombea, wale wote walio kazini tunawaombea, wale wote wanaotufuatilia kwenye mitandao tofauti tunawaombea. Bwana utawabariki na kuwatenda mema, katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru na nafasi hii ambayo Bwana ametuneemesha. Baba ametujalia neema, ametufikisha siku kama hii. Naamini tulikuwa na masomo haya mwaka uliopita, na leo pia tunaenda kuendelea na masomo haya. Na neno la Bwana linasema, neno la Bwana ni mpya kila wakati. Vile umelisikia jana sio vile utasikia leo, na sio vile utaisikia kesho. Kila wakati tunapolipokea linatupa ufunuo ulio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. And today I'm going to talk about the Great Commission. Great Commission. Wakati Yesu alikuwa ulimwengu huu, baada ya mateso, kufa kwake na kufufuka, akawa tayari yuaenda, akatuachia kazi ya kufanya. And Jesus gave us a great commission, and he commissioned the disciples. And the great commission that Jesus gave us was about teaching the word and baptizing people. As you write the Great Commission, we want to read the book of Matthew chapter number 28 and verse number 18 to verse number 20. Matthew chapter number 18, verse number 18 to 20. My Bible says, before we read in Swahili, Jesus came and told his disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Teach this new disciple to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the ages. When you read the verse number 20, it says, teach these new disciples to obey all the command I have given you. Teach them to obey. And then Jesus ended by saying, and be sure of this, be sure of this, I am with you always, even to the end of ages. I am with you. I just would like you to write a subtopic. I am with you. That is what Jesus left us with. And he directed us what to do. He was sending the disciples. So we want to read in Swahili. Soma tukiwa umeketi hapo.
Matthew chapter 18 verse 18.
28 verse 18. Matthew chapter 28 verse 18 to 20.
Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Neno linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu abariki andiko.
We want to get this clear katika verse number 18. Kuna kitu Yesu akawa anazungumza pale.
18. Yesu akaja kwao,
Yesu akaja kwa wanafunzi wale waliokuwa naye.
akasema nao, akawaambia,
Aha. Akawaambia,
nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
soma tena, rudia tu.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Aha. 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 Aha.
19.
Nimewapa nini? Mbingu. Vile Yesu alipewa yale mamlaka, na ndio yale aliachia wanafunzi. Yeye alipewa mamlaka juu mbinguni na hapa duniani, na pia akaambia wanafunzi, ninawapa pia yale mamlaka. So being baptized is not a tradition. It is a command for everyone who believes Jesus is the Son of God to be baptized. Kwa hivyo nataka niseme neno hili. Kiweza kunakili, mnaweza nakili. Baptism is an important practice for the Christian faith that uses water. Ubatizo ni kati ya vipengele ambavyo imani ya Wakristo wanaitumia. Hiyo ni imani. Imani yetu Wakristo tunaomkiri Yesu ni ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukaulizwa mnaamini nini? Unasema tunaamini katika ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kati ya imani ya Ambassadors of Christ Deliverance tunaamini lazima mtu abatizwe. Na Yesu akasema mamlaka haya amepeana na alipewa pale juu mbinguni na hapa. Kwa hivyo ubatizo ni mamlaka, mbingu zinasikia ubatizo. Na ndio sababu nilisema ya kwamba hatubatizi watoto. Nyakati zetu mtu angechukuliwa anaenda kubatizwa tu, haelewi anabatizwa sababu miaka inapita. Na kama uko hapo ulibatizwa miaka inapita, hiyo ulioga na nguo. Ulioga na nguo, unajua mwingine atakuja hapa na maswali. Sasa mimi nilibatizwa nikiwa mdogo. Wewe uelewe ulifanywa nini? Mama yangu aliniambia nibatizwe. Ulibatizwa sababu ni mama alisema. Lakini ndani ya moyo haukupokea Yesu. Ndani ya moyo haukuamini, haukuhubiriwa na uamini, alafu useme sasa nataka ubatizo. Wengine ulibatizwa sababu unafikisha miaka 18. Mwingine unabatizwa sababu usimalize usiende form 1 kabla hujabatizwa. Si ni kweli? Kuna mwingine alibatizwa kwa sababu amemaliza form 4. Mwingine anabatizwa sababu asioleke kabla hajabatizwa. Na mwingine anabatizwa asioe kabla hajabatizwa. Kwa hivyo kila mtu alikuja na yeah. Kuna dini ambazo wakikosa mtu akubatiza wanakuja kukupembeleza, hata kama we ni mlevi, kuja batizwa na urudi. Lakini tuelewe, mbingu ina uwezo, inashuhudia ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. So ubatizo ni imani, na ni kati ya imani ya Wakristo. Kila Mkristo yuapaswa kubatizwa, na anabatizwa kutumia maji. That is our Christian faith. It is our practice. Kienda mahali unaulizwa kanisa lako linaamini nini? Linaamini kati ya vipengele ni ubatizo wa maji mengi. Tunaamini kwenye maombi na miujiza.
Unajua kuna watu wanataka kujua imani yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwa ukombozi, tunaamini kwa kuongea ndimi, tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, tunaamini Yesu atarudi, tutanyakuliwa na kuenda. Tunaamini Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uelewe kanuni na imani ya kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. So baptism is an important practice of the Christian's faith that uses water. Tunatumia maji. Ubatizo wetu sio vumbi, ubatizo wetu sio matawi, ubatizo wetu ni maji. Lazima uzamishwe kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, a person must be dipped in water. Lazima azamishwe, apotelee ndani ya maji. Inaitwa immersion, unaingia ndani kila kitu. Yaani maji yanabaki juu yako, unazama ndani. Tena asifiwe. Msikie vizuri hiyo siku. Every person who believes Jesus the Son of God ameingia katika Ukristo lazima abatizwe. So it is a command. Jesus commanded us. Kwa hivyo imani yetu tunaamini kuzamishwa kwenye maji mengi. Ambia jirani, umeanza kufundishwa kanuni ya imani ya ambassador. Yetu tunaamini uzamishwe maji mengi. Hey, tukiwa mahali bahari hakuna, mito hakuna, tutachukua drum, tujaze maji, tukuweke ndani. Ama tunachukua beseni kubwa zaidi, tunajaza maji. Kwambia ingia. Vile utaingia utajua. Lakini utabatizwa. Kile tunataka ni bora ulowe. Kwa hivyo every Christian person must be dipped in water. Ndani ya zambi, sio nusu, kichwa ibaki nje. Ndio unaona kuna kuweka ndani kabisa. Kwa hivyo we believe in being baptized, dipped in water. You are dipped in. Ndani ya maji, uzamishwe ndani, Eliza, ndani. Hata nywele isibaki nje. Tunaamini kuzama kwenye maji mengi. Kwa hiyo ni lazima nizungumze ni kati ya imani tuliyo nayo, ili wale mnaenda kubatizwa uelewe imani yetu ni lazima mtu abatizwe kwenye maji mengi. Na tunaamini hivyo kwa sababu Yesu alisema mbingu imeruhusu na amepeana uwezo. So the authority I have ni Yesu alisema mumepewa, amepewa na tumepewa. So we are operating within the word of God. Tunatii maandiko. Jambo la tatu. Okay, wacha nizungumzie hii, wengi hawa wanaweza uliza. Mahali ambapo tunabatiza sio lazima iwe ni mito. Kama tuko na mto hapa ni msafi. Iko hapa, gwaride ingeteremka mara moja pale kwa Mama Eva. Zile ofisi zake ni za kubadilishia manguo, tunabadilisha. Kama mito imekuwa misafi, hatungeenda mbali. Kwa hivyo kuna watu wanauliza pale watu hubatizwa inaitwa nini? Nataka niseme uelewe hilo jina. The place of some churches where people to be baptized is called baptistry. Baptistry. Hiyo ni Kiswahili. Hiyo ni Kiswahili. Baptistry. Baptistry. Hiyo hamtaelewa. Yaani kumbe pia mahali pa ubatizo pale pana jina lake. Na ndio una uwezekano hata ndani ya kanisa kidimbwi kinachimbwa. Wacha nizungumzie, inaitwa kidimbwi, sawa? Lugha ya kawaida. Nisilete ile yetu. Kidimbwi. Kwa hivyo kinaweza jengwa ndani ya kanisa so long as maji yawe mengi na watu wanabatizwa pale. Tumeelewana watu wa Mungu?
Jambo lingine ni baptism is a sacrament observed by most Christian churches. Ni jambo ambalo linaaminiwa na Wakristo. Ubatizo ni sehemu ya ibada. Ubatizo ni sehemu ya ibada. Wote waliompokea Yesu, wote wanaomkiri Yesu, ni sehemu ya ibada. Kwa hivyo tutakapoenda kubatiza ni sehemu ya ibada ya watu kuingia kwenye maji. Ndio sababu nasikia tukiwa tayari nyimbo zitaimbwa, mtu wa Mungu ataomba na kila mmoja ataingia kwenye yale maji na kuombewa na kubatizwa ndani. Ni ibada. Kwa hiyo first service yetu itakuwa pale kwa ubatizo. Itakuwa ibada ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it is being observed by Christian churches. Makanisa yanayoamini Kristo yanafuatilia jambo hili la ibada ya ubatizo. Lazima ubatizo uwe na ibada yake. Ibada hiyo sio kama ibada nyingine. It is a special service for baptism, and as Christians we need to observe. Lazima tuifuatilie. Jambo lingine ni kwamba baptism, it is a sign and a seal of saving grace. Ubatizo ni ishara ya kuokolewa kupitia neema. Grace, neema. Hakuna vile unaweza kuwa na kipimo. Salvation, you cannot measure salvation. Huwezi kupima wokovu na ratili. Lakini unapokubali ubatizo ni muhuri unaopigwa ya kwamba huyu mtu amebadilika. Kwa hiyo unapozamishwa katika hali ya Ukristo, it's like a rubber stamp, muhuri inapigwa. Lona ameokoka, amebadilika. Ubatizo ndio. Uliza jirani, ulipobatizwa hiyo muhuri ya ubatizo ulikuwa umekiri Yesu ni Bwana? Na ulikuwa umekiri Yesu ni Mwana wa Mungu? Ulikuwa umepeana maisha yako? Ama uliamuka tu kabatizwa? Tutasoma pale mbele. Ama shemasi kama wetu Ininda anakuja anakuambia, unajua tuna watu tunataka hesabu mzuri sababu tulitoa pesa ya ubatizo. Tutaki pesa yetu iende bure. Kama ulibatizwa sababu pesa isiende bure, ulioga na nguo. Hiyo ni kama mvua ilikunyeshea. Kwa hivyo ubatizo, nielewe vizuri, ubatizo ni ishara ya kuonyesha umeokoka na kubadilisha maisha, na ndio muhuri wa kuonyesha umebadilika. Ni barua bila muhuri haijakamilika. Wokovu bila ubatizo haijakamilika. Uliza jirani, wewe ni mwokovu? Si tuhubiriane hapo tu, uliza. Ukitaka kumweza mweza ubatizo ukiwa na miaka. Kama ni 9, 7, 10. Hiyo mlienda visanga. Hizo mlienda visanga. Unajua unaweza batizwa hata kama wewe sio mwokovu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba lazima kile kinashughulika pale ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumezaliwa mahali pagumu, tumezaliwa kwa dhambi, lakini tunapomkiri Yesu neema inaanza kutubadilisha. Alafu unapobatizwa ni muhuri unaekelewa, ni kumaanisha kwamba amebadilika. Sasa uko na muhuri? Ulipigwa muhuri ama ni barua yako ilitokea msituni? River Road. Ilitokea River Road. Kwa hivyo ni ishara. Ubatizo ni seal ya kuonyesha kweli umeokoka na umebadilishwa kupitia neema.
Wokovu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio neema, wengine wetu hatungeokoka, maanake maisha yetu yangekuwa mabaya. Lakini neema ilifanya tu, na neema iliposhuka tukabatizwa, ikawekelewa, huyu amebadilika. Uliza jirani, muhuri wako ungali ama ulifutwa? Sasa nisaidie niseme neno lingine. Sasa hizi ni introduction niweze kuelewa ubatizo ni nini inaendelea. Inasema ya kwamba baptism is a symbol that God has made a sinner clean. Ubatizo ni ishara ya kwamba Mungu amembadilisha mwenye dhambi kuwa safi. Sasa jirani hapo imekuingia. Ubatizo ni ishara ya Mungu kumfanya mwenye dhambi kuwa nini? Safi. Ni ishara. It is a sign ya kwamba umebadilika na Mungu amekubadilisha. Sasa jirani, wewe ulibatizwa kama umebadilishwa ama ulikuja na ndio sababu unasumbua leo? Ndio kuna watu walibadilishwa lakini Mungu hakushughulika maisha yao. Walibatizwa lakini matusi ni namba 1, Mungu hajawashughulikia. Angalia jirani. Ulibatizwa, masengenyo ni tani nzima ya trela. Umebatizwa lakini masengenyo yamejaa. Wewe Mungu hakukushughulikia, ni shemasi wako alikushughulikia. Karani wa kanisa alikushughulikia ndio ukabatizwa, sio Mungu. Uliza jirani, nani alikushughulikia ndio ukabatizwa wewe? Ongelesha jirani, muulize jirani, nani alikushughulikia? Heri wanaoshughulikiwa na Mungu, manake hizo dhambi zinaoshwa. Lakini kama ulibatizwa juu uliambiwa, ulipoteza muda. Hizo sherehe ilikuwa zero, mlishibisha tu matumbo. Bandari za unga ya chapati, mchele. Unabatizwa leo, kesho unapigana kwa plot. Unabatizwa leo, Sunday uko absent church. Hata wengine kadi zenu za ubatizo hamkuziendea. Uliza jirani, we Mungu alikushughulikia ama ni mama assembly alikushughulikia? Ati nakupenda sana, ninaona wewe ni msichana mzuri, kubali tu ubatizwe. Hapa ni Mungu. Andiko linasema ya kwamba is a symbol that God has made a sinner clean. Kazi ya Mungu ni kusafisha mwenye dhambi. Kumbe ubatizo, Mungu akikushughulikia wewe unaenda kubatizwa. Kumbe ubatizo ni ishara Mungu ameshughulikia mtu. Uliza jirani, ulishughulikiwa ya kweli wewe mpendwa? Muulize mpendwa, ulishughulikiwa ya ukweli? Eh? Unajua Benayo tulimshughulikia. Mungu aliingilia sababu alikuwa kisirani. Na hata mwingine ako huko kisirani amekuja. Kwa nyumba yake kuna mmoja anafaa batizo. Amekuja. Ah, sawa, asikie. Nilikuwa nafikiria hajakuja. Niko chonjo na yeye sana, niko chonjo. Kuna watu niko na nyinyi chonjo. Lakini huyo sio mbaya sana. Mtu alikuwa mbaya ni Benayo. Kichwa ngumu. Huyu ndugu alikuwa anakuja tunafundisha darasa ya ubatizo, ako pale tena kwa keyboard ako sawa.
Tukimaliza amepotea. Ni Mungu alishughulikia tu hii jamaa ndio tukabatiza. Kama sio Mungu, ushakahola ingemaliza. Hata Eunice alivumilia tu. Tuseme amen. Ndio sababu ninamlea. Unajua wale ambao ninagongana na wao nalea watakuwa wangwana. Kwa sababu naweza elezea kila kitu. Mama Sera hujui. Hii mtu ilinisumbua. Benayo alinisumbua. Anahepa, aonekani. Lakini nikifundisha darasa la ubatizo ako hivyo amekaa. Tena kuimbisha anaimbisha keyboard vizuri. Lakini ngoja siku ya ubatizo. Unamsikiliza anafanyia vitu zingine kwingine. Lastly, baptism is a public testimony that the person has received Christ as his savior. Ubatizo ni ushuhuda ya kuonyesha ya kwamba huyu mtu amempokea Yesu. Kwa hivyo ubatizo ni ushuhuda ya kuonyesha umempokea Yesu. And it is a public testimony. Public inamaanisha kila mtu anaona, anashuhudia huyu ameokoka na Yesu ni Bwana. Sasa kama hukuokoka na ulibatizwa, maliza kuandika alafu ongeleshe jirani na kungoja. Ni introduction. Maliza, sio sentence kubwa, wacha nirudie haraka ndio umalize. Wale wanaandika kizungu, wacha nirudie ndio umalize, ndio uangalie jirani, umuulize jirani. Yaani nimerudia kusema ya kwamba wewe unayenisikiza, inasema baptism is a public testimony that the person has received Christ as his savior. Amempokea Kristo kuwa mwokozi wake. Kwa hivyo ubatizo ni ushuhuda ya wazi ya kwamba umempokea Yesu na ni mwokozi wa maisha yako. Tumetoka huko, weka kalamu chini, uliza jirani, ulimpokea Yesu ama ulienda kwa maji tu? Hata ukaulizwa ulibatizwa, nini maana ubatizo? Niliambiwa nibatizwe. Kwa hivyo ubatizo ni ushuhuda. That's why watu wako pale kushuhudia unabatizwa. Kwa hivyo ubatizo ni ushuhuda ya kwamba umempokea Kristo. Yeye ni mwokozi wa maisha yako. Na ndio sababu ninashangaa, utampokeaje Kristo baada ya ubatizo? Unatusi watu. Baada ya ubatizo, church, kanisa wiki, baada ya wiki, kanisani unasengenya watu. Kazi ya Jehova unakataa na ulibatizwa. Uliza jirani, naweza fanywa deliverance ubatizo? Una Yesu. Kwa sababu yeyote aliyebatizwa, Yesu ni mwokozi wake. Kwa hivyo ni lazima usikize kile neno la Baba linasema. Ukijipata we ni kichwa ngumu kanisani, hata uhubiriwe hausikii. Tatizo lilikuwa Mungu hakukushughulikia. Ule mtu alikushughulikia alikuwa na shughuli zake. Geukia jirani mwambie, una Yesu ama? Muulize jirani, Yesu ako moyoni, unaye? Unaye? Hebu muulize, Yesu ni mwokozi wa maisha yako kweli? Unamtegemea? Ha? Muulize sasa, kama Yesu ni mwokozi wako. Geukia jirani mwambie, kama Yesu ni mwokozi wako, una uhakika una masengenyo? Muulize vizuri, hauna wivu? Hauna chuki? Kama una chuki, kama una wivu, kama unatakia mwenzako mabaya, kama unasusia neno la Bwana, wewe kuna kasoro. Wewe ulipotea njia ukajipata unaoga na nguo. Ni vile tu ukupata sabuni, ufanye double work ndani ya maji, uoge na unaosha nguo.
Ni sabuni ulikosa. Geukia jirani, ni sabuni ulikosa kwa mto. Si hata ungechukua matai ya paipai inatoanga je sabuni. Unajua nyinyi hamjui. Inafika wakati sabuni hakuna. Umaskini ni mbaya. Unachukua matawi ya paipai, mnajua venye inafanywa kweli, alafu inatoa povu. Hii una scratch kwa mkono inatoa povu, unapaka, unaona ni sabuni. Si muende kwa mto uone, si uchune uende kwa mto Disemba. Fanya practical. Nyinyi mnatusumbua hapa na Rexona, sijui nini, Sunlight, alafu mnaringa. Si tulitoka mbali. Ndio wana wengine wetu hata mosquito ikikuuma ufuri. Sababu ngozi yetu ilikuwa treated. Wengine hata mosquito ikikutembelea umeshafua. Unauliza nani alikutwanga kofi? Ni mosquito. Hata una haya. Watu kama Resi anaenda mto, ni matawi ya paipai yamebeba. Nafikiria ni kutengeneza ingara. Huko ana towel. Ati anaoga yeye anakaa ni jua imkaushi. Na anafanya double work, anafua na hata hana sabuni. Na anatoka huko ako sawa. Wewe saizi ukipewa sabuni ya kipande na utajikuna. Mungu alitusaidia sisi. Ambia jirani, Mungu akusaidie wewe. Mwambie acha kujidai hapa, acha kujidai. Sisi ni watu tulijipaka. Cowboy kimaliza kuoga na ni kuiba na kapa. Kama ni wadosi sana ni Elianto. Ambia, auliza jirani, ungali na Yesu moyoni ama uliingiaje kwa maji? Mwambie unajua ninaomba nielewe uliingiaje kwa maji wewe. Kama kanisa lingekuwa na wokovu, masengenyo hayangekuwa, uadui haingekuwa, manake Yesu ndiye angekuwa anatawala. Lakini watu wamejiingiza, hawataki kubadilika. Na ndio maandiko inasema hapa vizuri, ubatizo ni ushuhuda ya kwamba Yesu ni mwokozi wako. Sasa jirani, Yesu angali mwokozi wako kweli? Hii dunia ni mzuri. Sasa saizi tunaelekea Disemba. Watu wahubiriwi Yesu anakomboa, anaponya. Ni Disemba imefika, watu waende. Saizi ndio wanadanganywa, pandeni maua kanisani. Memory verse 1. Unaambiwa na hata ule anasimama kukusikiza ni mchawi. Hata hajaokoka na anakusikiza. Unaambiwa mtihani. Si Yesu alifanyisha wapi mitihani ndio wabatizwe? Unajua ujinga, kuna ujinga ninauona. Tunaenda kujifunza. We, ni nini wewe? Sasa jirani, ni nini wewe inakusumbua? Muulize na akili zako nzuri tu. Yaani kuna wakati wengine wenu kama mliteseka. Uende upalilie pasta shamba, usilalamike. Wasichana mbebe maji, usilalamike. Maua ipaliliwe, ukilalamika mtihani umeanguka, hautabatizwa. Unasimamishwa ubatizo. 1 year. Sasa Jirani, wangapi mlipalilia maua? Wangapi mlibeba jogoo? Ubatizo ni ishara na ni ushuhuda. Kila mtu anaona ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Ninakupa mambo mengi unaweza eleza. Mtu akakuuliza ubatizo ni nini, mbona umebatizwa, una mambo ya kumweleza. Sio uliza ulibatizwa kwa nini, si watu walikuwa wanabatizwa. Ndio kuna mtu mzima tu hapa anauliza ulibatizwa kwa nini? Juu mama alisema na watu walibatizwa. Ubatizo inaashiria nini? Haujui. Wewe uko tu. Hata mwingine hata tarehe ya ubatizo hajui. Kama ingekuwa ni tarehe ulikutana na Yesu, ukamwambia wewe ni mwokozi wa maisha yangu, unasema nilikutana naye tarehe fulani. Na ndio sababu kwenyu unasikiaga mtu hata akikufa ni mzee kishosho, wanaulizana alibatizwa tarehe ngapi. Sasa wewe umesahau saa hizi na hujazeeka. Geukia jirani mwambie unasahau tarehe ya kukutana na Yesu na hujazeeka. So baptism is a public testimony that someone has received Christ. Ambia jirani ubatizo ni ushuhuda. Wangapi wanabatizwa? Hey, si nyinyi mmejienjoy. Mmejienjoy kwa sababu ni ushuhuda. So ni hatari sana tukubatize na nikupate umepatikana kwa kikundi cha masengenyo. Umebatizwa lakini wewe ni mstari wa mbele kupiga wengine. Maombi upatikani kanisani, absentee throughout. Mna shida wale mnabatizwa na nini? Wewe unaona Bena anapigwa makofi kwa nini? Kwa sababu Shakahola ilikuwa mingi. Sio Bena anakupenda. Ambia jirani hata unapendwa. Sasa unaanza kusema Bena peke yake anapendwa hapa. Unajua sasa ukisema hivyo jua kwamba hata wewe ulioga hukukutana na Yesu. Uliza jirani umesikia wivu, kwa hivyo wewe hukubatizwa. Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi unapaswa kubatizwa upya. Hebu soma Mark chapter number 1 verse number 4. Marko 1. Leo ilikuwa ni introduction tuelewe. Mark chapter 1 verse number 4.
Mark 1:4 neno linasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Basi ubatizo wa nini? Iletalo nini? Kwa hivyo sio vizuri kuokota mtu, ni lazima mtu asikize Injili ndiye aelewe dhambi zake, tatizo lake. Na ubatizo ni ubatizo wa kuondolewa dhambi. Na ndio sababu tunaona neno linasema ya kwamba Bwana hukufanya na anakusafisha unakuwa msafi. Ubatizo. Kwa hivyo Yohana alihubiri. He preached to people and said people should be baptized to show they had repented of their sin. Kwa hivyo ubatizo ni kuonyesha mtu ametubu na ameachana na dhambi. Kwa hivyo ubatizo ni nini? Inaashiria mtu kutubu na kuachana na dhambi. It is a sign of repentance. Yeah. Ambia jirani, ni ishara ya kuonyesha kwamba umetubu.
Na sasa unatoka huko na unatusi watu, umetubu. Unatoka huko na elimani. Unajua kuna watu wanafaa waanze kutubu toba ya uchoyo. Unajua Mkristo atumebatizwa na uchoyo umejaza pipa mbili. Sijui ni tani ngapi za trailer. Wewe ulikutana na Yesu kweli ukampa maisha yako kweli? Kwa hivyo ubatizo inaonyesha ya kwamba mtu ametubu dhambi zake na kumgeukia Mungu kwa ajili ya msamaha. Inamaanisha you are turning. Kuna maisha uliyaishi, sasa unaachana nayo na kumgeukia Mungu. Baptism means a U-turn. Repentance means a U-turn. Unabadilika. Kama ulikuwa unaenda njia hii, sasa unabadilisha. Unaenda njia ile Mungu anataka. Kwa hivyo unapobatizwa ni lazima maisha yako yabadilike. Vile unatembea ibadilike. Vile unafanya shughuli zako zibadilike. Haupaswi kubatizwa na ungali kwa yale maneno. Si hata hapa na rafiki yako. So mgeukie mwambie, si hata ulinisengenya tu. Ni vile wewe ni best yangu. Mwambie ni kumaanisha hiyo njia hujatoka. So mwambie hiyo njia hujatoka. Tuko sawa? Na ndio sababu ungepata vijana wakatili na wasichana na wamama wakatili. Ukibatizwa wanakuja kukufanyia mzao ukasirike umgonge. Alafu anakuuliza unanigonga na ulibatizwa. Sijui kama kuna mtu aliona mambo kama haya. Unaambiwa unajua wewe mwiha. Uchunge. Usiende pale. Na sisi huko ndio tunakutegea. Ukitumwa duka tutakutusi. Na kutusi vibaya. Tuone tu utafanya nini. Tunakuchokoza tu. Wewe unatembea, tuna cross mbele yako, tuna cross mbele yako, tuna cross mbele yako, tunakuzuia, tuna cross. Hebu gusa mtu, tunakuzuia, ulibatiziwa lini? Alafu tunacheka, na alibatizwa. Si mliona pale kwetu tulikuwa na mama pale. Sasa tukitaka iende vizuri unapanda juu ya mawe. So kuna wale wamepanda juu ya mawe au ni tarumbeta. Na wale wanateremsha kuchokozana wao ni actors. So ukisha mgonga sio wao wanaongea, sisi huko juu ya mawe. Tena tunaongea tukisema jina. Na simulana pale kwetu kuna church. Lakini Mama Rispa, yaani Mungu anafanyanga vitu. Mnaweza imagine mimi nilikuwa aje? Ndio mtu nilikuwa aje? Yeah? Lakini Mungu huokoa watu. Kwa hivyo aliyeanza Yohana Mbatizaji alihubiri nyikani na akahubiria watu, akawaambia ni lazima mbatizwe kuonyesha mumetubu dhambi zenyu na kumgeukia Mungu kwa ajili ya msamaha. Kwa hivyo ubatizo, unapobatizwa lazima ufanye U-turn. Ni ishara ya kuonyesha umegeuka, umebadilika. Kwa hivyo hauaminiki. Unapobatizwa lazima mambo fulani yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Acts chapter number 13 verse 24. Matendo ya Mitume 13 24.
Matendo ya Mitume 13 verse 24. Neno linasema, Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiria watu wote,
Yohana alipokuwa amekwisha kuhubiria watu wote
wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba,
wa Israeli habari za ubatizo wa toba
kabla ya kuja kwake.
Kabla ya kuja kwake Yesu.
25.
Hapo tubaki hapo. Ubatizo wa nini? Ambia jirani, ubatizo unaoenda kupokea ni ubatizo wa toba. Na alihubiri kwanza, ndivyo anasema alihubiria watu, alafu akaenda kubatizwa. Ubatizo wa toba. Unabatizwa ubatizo wa aina gani? Ni ubatizo wa toba. Ambia jirani, hiyo imekuingia. Ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa toba. Ai. Sasa jirani, imekuingia? Kitu kingine mnaanza kujihukumu sasa hivi. Basi mimi nilisema nimebatizwa. Na hii inakuja sasa hivi. Unajua hata nikifundisha ubatizo huu lazima mkuwe na maswali. Unajua mwingine anasema nibatizwe ama nisibatizwe? Uliza jirani, ulibatizwa ubatizo aina gani? Sasa shida unapata, unapewa maandiko inasema Jesus wept. Si unapewa kifungo ya kumemorize. Jesus wept. Ina uhusiano gani na ubatizo? Inazungumzia ubatizo. Alafu nasema umepita mtihani. Ama unapewa. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Leta kuku, umeshinda class. Ingia ubatizo. Andiko inasema uhubiriwe, ukishahubiriwa elekezwa kwa ubatizo wa toba. Ndio huu ambao tunaenda kubatiza. Kwa hivyo ni hatari sana ubatizwe na urejee kwa masengenyo na vita na vitina, chuki na wivu. Mzee Jerome, umeanza kuingia baridi ya ubatizo. Huu ni ubatizo wa toba. Yohana akahubiri ubatizo, akahubiria watu wote wa Israeli alipowahubiria Injili. Kwa hivyo watu wakaenda kubatizwa ubatizo wa toba baada ya kuhubiriwa. Wewe uliyebebwa kutoka kwa nyumba ulihubiriwa na nani? Ulihubiriwa na nani ukienda kubatizwa? Ama uliombewa tu jioni kwa mkesha, asubuhi ukaenda kubatizwa? Wengine wajinga kwa mkesha wanakwambia anza kutubu. Unaambiwa sasa hiyo ni ndio toba. Nilikuwa mbaya, nilikuwa mbaya. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Mlikuwa na yeye. Sasa kama wewe ni mbaba kama mimi, nilivuta bangi, nilivuta bangi, Yesu nisamehe, Yesu ni mlivuta na yeye. Oh, nilikuwa mwizi, niliiba mboga za mama, na hiyo ilikuwa ni utoto. Obvious, nyinyi wote mboga mliiba, nyinyi wote sukari mlilamba. Siulize jirani huku lamba sukari, sema ukweli. Na hiyo ni utoto. Uliza jirani ukweli, niambie, hata kipande moja ya nyama wakati ilipikwa haukuwahi okota kamoja na ukapita na ndoo ukienda mtoni.
Umerusha kwa mdomo alafu unajifanya unaimba unaenda mto. Alafu anakusumbua unagonga mguu, usamehe, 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 usamehe. Nilitusi mwingine ng'ombe, nilitusi mwingine ng'ombe. Mlitusi mkiwa wote. Unajua labda nakwambia mambo alifanya. Nani alikwambia toba ni lazima ugonge mguu chini? Imeandikwa wapi toba ni lazima ugonge mguu chini? Ni wapi iliandikwa? Toba inamaanisha repentance means turning away from the evil thing you are doing. Kuacha yale ulifanya mabaya na kubadilika na kuyaacha, uanze yaliyo mazuri. Hiyo ndio toba. Watu mwelewe toba. Lakini anyway, kuna mwingine lazima pia katika imani aliyozaliwa ndani. Unajua pia usipogonga mguu hauonangi umefanya kazi. So uko free. Pendwa, uko free. Ukisikia useme usame na useme usame, sawa. Sina shida. Sina shida na mtu. Lakini naelewa toba. Nilikuwa nimezoea kumpiga na niseme leo sitampiga, nitaweka amani na yeye. Hiyo ndio toba.
Amen.
Kwa hivyo ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa toba. Kuzamishwa ndani ya maji ni ubatizo wa toba. Yohana Mbatizaji alipomaliza kuhubiri, watu wakaelewa makosa yao, ikabidi wabatizwe. Kwa hivyo usiniambie umeamka saa hizi na unasema nakuja nibatizwe na hujahubiriwa, hujafundishwa maandiko. Uliza jirani, nani alikutoa kwa nyumba ubatizwe? Kwanza ulitolewa Friday jioni. Saturday. Saturday. Alafu naambiwa unaingia kwa maji, ukibatizwa uweke mkono kwa uso. Dhambi. Ukibatizwa uangalie nyuma. Dhambi. Na ni kawaida mtu akibatizwa tumia akili. Maji yako kwa kichwa itateremka kwa uso. Na we unataka uone mahali unakanyaga. Lazima ufanye hivi ndio uone. Wacha kucheza na saikolojia ya watu. Hiyo ni kuchezea mtu saikolojia. Mko wengi. Huyu mmoja anayewapanguza. Kwanza hata mimi na prefer ukienda kubatizwa kila mtu abebe taweli yake. Akitoka kwa maji ajipanguza akienda. Hata siku hizi ugonjwa wa ngozi huko. Najua mtaona sijaokoka. Sasa taweli moja nipanguze watu wangapi? Mko 10. Hata ukibatizwa usikie imeingia kwa mdomo unafanya tu uko sawa. Maandiko yameniambia hiyo ni batizo ya toba. Ningetaja kitu kingine lakini ninyamaze. Vizuri tu hapa sisi wenyewe ndio headquarters. Sisi wenyewe ni maovasia, sisi wenyewe ni mapasta, sisi wenyewe ni mageneral superintendent. Hakuna barua ito. Hati amebatiza watu mara mbili. Pambana na hali yako. Hey. Ambia jirani hata hakuna budget ya mambo ya chapati na mchele, hakuna. Mwambie hakuna.
Tafuta tu rafiki yako tu, kama unataka kusindikize kwako akusindikize. Lakini usifikirie nitakupea. Nikupeni. Yeye mwenyewe anapiganga absent church. Alafu atakuwa ni mama yako. Angalia hiyo ujinga ninafanya. Ni ujipange na nguo zako. Yohana alipokuwa anahubiri, alipanga wakina nani kubebea wengine nguo? Yohana alikuwa anapanga. Nani alibebea Yesu nguo? Uliza jirani, nani alibebea Yesu nguo? Kierere hii mnatoa wapi? Hata wale kubebea nguo ati mama yako ya kiroho. Anajua mahali uko leo. Mwisho kukupigia simu ni lini? Amekuuliza unaendelea na maombi? Amekuuliza unaendelea kuingia kanisani? After all, hata hujui anaishi wapi. Hata hujawahi baia nguo. Sio wewe. Wewe ulienda kwake unamjua, hata ulimnunulia sukari. Hata labda ulimnunulia kitambaa kafunga. Kama ulimnunulia, Mungu akubariki. Lakini kama umekaa hapa kama omena, hata uelewi yako wapi. Alafu unajigamba mama yangu wa kiroho. Wa kiroho ulimpelekea hata sukari ya kunywa. Na wewe unaitwa mama ya kiroho. Umemtafuta umwambie anaendeleaje maisha. Ukiwa tu hapa mama wa kiroho na yule umemshughulikia amebatizwa na amepotea, utaenda kumtoa mahali yuko. Manake we. Kwa hivyo huu ubatizo Yohana alibatiza, na ilikuwa ubatizo wa nini? Wa toba. Si Mungu atusaidie. Na kitu tumeelewa kuhusu ubatizo. Uliza jirani, unasikiaje ndani ya moyo? Ulioga na nguo ama ulibatizwa? Geukia jirani, muulize jirani, tuseme ukweli, ulioga na nguo ama ulibatizwa? Na Yesu angali anatawala ama hayuko? Ulibatizwa lakini hata fungu la 10 hausikii neno la Bwana hutoi. Ulibatizwa kuingia maombi huingii. Ulibatizwa. Ndio sababu wanawanyanyasaka huko nyumbani. Mkuje mpanguze kanisa na msiongee. Pande maua ya pasta. Sisi tulikuwa na mwingine unapalilia maua. Kuliko kuingia darasa kwa klasi msome Saturday, ni kupalilia maua ya church. Na unaambiwa hapo you are obedient. You are obedient kupalilia maua. Kwa hiyo ni maandiko. Watu wabatizwe. Ambia jirani, kubatizwa ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie, unasikia mtu anasema kanisa ni ndugu yako, kanisa dada yako, si ni kweli? Nini inafanya uunganike? Kile kinaleta watu pamoja. Na nchi zingine zinasema ya kwamba unapobatizwa na kujiunga na wale waliobatizwa, that is your community, ni familia yako. Ni mfano tu, ni familia yako. Nataka tufike tu hapo, nisome hiki kipengele, alafu kesho tutaendelea na ni kile tumesoma Matthew chapter number 28. Wale wamekuja nyuma, Matthew chapter number 28 verse number 18 to 20. Turudie hicho kifungo, kesho tunaendelea na hapo.
Matthew chapter 28 verse 18. Neno linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu abariki.
Ili kila mtu abatizwe ni afundishwe kutii. You must be obedient. Lazima uwe mtu wa kutii. So huwezi niambie unampokea Yesu unaenda kubatizwa, lakini kutii ni tatizo kwako. Haya ni maisha mapya mpendo, unaenda kuanza. Na ndio Yesu akapeana na akasema, nenda ulimwengu kote mkahubiri mkawabatize. Na akapeana condition, ubatizo huu mkiwabatiza mtawabatiza kwa jina la nani? Very simple. Kawaambia mnapoenda kuwabatiza, tawabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu. Alipeana directives za ubatizo, bali lazima ufundishwe uelewe. Ndio sababu Yohana alihubiri, waliokubali na kutubu ndio watu walioteremka kubatizwa. Kwa hivyo ubatizo wetu tutakubatiza kwa hilo jina. Na baada ya huo ubatizo, Yesu akawaambia atakuwa nao siku zote. So kumbe unapobatizwa ni mwanzo mpya wa kutembea na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Unapobatizwa ni mwanzo mpya wa kuunganishwa na huyu Yesu. Ndio akasema atakuwa na wewe siku zote hadi mwisho wa dahari. Atakuwa na wewe. Kwa hivyo ni safari mpya Mkristo ambayo umeianza. Jina la Baba litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ubatizo ni amri tuliyopewa na lazima tufundishe. Lazima. Naamini Baba wa mbinguni atatupa ufunuo zaidi. Baba wa mbinguni atatusaidia. Baba wa mbinguni atatuneemesha ya kwamba tunapoanza safari mpya na Yesu itakuwa ya baraka, itakuwa ya kusonga mbele, itakuwa ya kufanya U-turn. Tutabadilisha. Napenda neno la Mungu. Ubatizo ni kitu kizuri. Ukielewa unabatizwa kwa nini. Ukielewa lazima uhubiriwe na kufundishwa. Na ndio sababu ninarudia kusema ni kati ya imani tuliyo nayo. Lazima unapompokea Yesu ubatizwe. Uliza jirani, unaweza penda Yesu? Mwambie unaweza mpenda. Mwambie usiogope. Unajua unaweza kuja kanisani lakini bado humtaki. Ageuke jirani, mwambie unaweza kuja lakini Yesu humtaki. Hata maneno yake hutaki. Hata Yuda alitembea na Yesu lakini alimtaka. Petro huyu alikuwa na Yesu lakini kiliumana. Aliruka. Sirudie ubiria jirani, mwambie unamtaka Yesu ama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini waokovu wanakuja. Waokoke na waende kubatizwa. Wale wachoyo muokoke, mbatizwe upya. Kama una wivu na wenzako unafaa uokoke, ubatizwe, useme sasa, Bwana Yesu nimekuja, ondoa jina langu la uchoyo katika kitabu cha mauti. Kwa hivyo toba itaanza sasa, kila mtu aanze kujichunguza.
Simama kwa miguu zako mpendwa. Tutaendelea hapo na kesho. Naamini Bwana wa majeshi atatujalia neema. Wakati tunapoairisha somo hili, nataka umwambie Bwana Yesu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Nataka uanze kunitawala, ninaomba unitawale. Nitawale maisha yangu, tawala njia zangu. Ninakupa moyo wangu, ninakupa maisha yangu sasa. Kila mtu ainue sauti yake kule aliko, mwambie Bwana, mwambie Yesu, ninakupa maisha yangu, najisalimisha kwako. Uanze kunitawala, kuniongoza na kunilinda. Uanze kusema na moyo wangu na hali yangu. Inua tu moyo wako, inua sauti yako mahali uliko, mwambie Yesu, niko tayari kukupokea siku ya leo. Niko tayari kutenda yale unayoyasema. Niko tayari kutii neno lako. Niko tayari kufuatilia neno lako Bwana. Niko tayari kuendanisha na sauti yako. Inua sauti yako mahali uliko, mwambie Yesu, ninajipeana kwako sasa. Ingia ndani ya maisha yangu, nitawale, nitakase, nikomboe, nisaidie siku ya leo. Disconnect.